Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni nzuri sana kama ambavyo umeisikiliza katika episodi zote tatu zilizopita. Sasa kama nataka mwendelezo faster faster, unaweza kwenda kwenye application ya SMX app, utakuta mwendelezo kule umesonga hadi episodi za mbele mbele hivi. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Peter alikuwa kwenye manunuzi pamoja na mtoto wake Michael, na walikuwa wameonana na Sada na wamezungumza mali matatu, japo Sada yote aliyokuwa amezungumza kuhusiana na mamake na Michael kwa Peter yalikuwa ni ya uongo kabisa. Karibu sana katika sehemu hii ya 4 tujue kitu gani ambacho kitaendelea. Akiwa katika maisha ambayo alitegemea kuwa ingekuwa ni mazuri kama vile alivyokuwa anaota kila siku, Sada ama Mama Queen ambaye ndiye Queen wa mjini mwenyewe alikuwa anaishi maisha ambayo muda mrefu alikuwa anaota kwamba atakuja kuyaishi. Yaani alikuwa anakula vinono, kunywa bia kila siku na kuvaa vizuri, na sasa alikuwa anatembezwa kwenye gari la Pengo, yani Toyota IST. Yalikuwa na maisha ambayo alikuwa ameshindwa kabisa kujinasua hata mara baada ya kugundua kwamba mpenzi wake huyo Pengo alikuwa ni mtu hatari aliyekuwa anajihusisha na matukio mabaya ya uuzaji wa dawa za kulevya, biashara haramu pia za bosi wake, lakini mpenzi wake huyo hakuweza kabisa kumwacha. Siku moja saa 4 za asubuhi alikuwa anatembea kwa mguu kukatiza mitaa ya soko kuu akiwa anaelekea majengo nyumbani kwa rafiki zake akina Rose. Mara akamwona Kadala akiwa anapakiza mizigo kwenye gari dogo la mizigo maarufu kama Kiliku, ambalo hili lilikuwa limesimama pembeni ya maduka ya jumla ya vifaa vya urembo na nguo za kike na watoto. Lilikuwa ni tawi la mwanadada mrembo Karini. Ukweli moyo wa Sada ukaripuka sana, sio kwa mshangao ama kwa furaha ya kuona mwenzake alikuwa anunua vitu vingi vya thamani, kwamba labda alikuwa amefanikiwa kimaisha. Hapana, ukweli moyo wa Sada ulilipuka kwa wivu wa ghafla kweli kweli. Hapana, sio vyake kabisa hivi. Alikuwa anawaza vile Sada ama Queen kama ambavyo alikuwa anamuita mwenzake huku mjini. Alikuwa anaamini kabisa kwamba vile vitu sio vya Kadala, lakini atakuwa anamsaidia tu mtu fulani mwenye fedha zake, huyo aliyekuwa amemuomba Kadala kumsaidia kununua vitu hivyo. Na alifikiria labda pengine alikuwa anataka kumwajiri kwenye duka lake ama tayari alikuwa ameshamwajiri. Sada alitazama vizuri kama angemwona mtu mwingine ambaye ndiye mhusika wa mzigo ule, lakini hakukuwa na mtu yeyote ambaye angekuwa mmiliki wa mzigo ule. Sada alizidi kushikwa na wivu na kutaka kabisa kuamini kwamba Kadala ambaye ni mwanamke aliyekuwa anafanya kazi ya kuhudumu kwenye jiko la Msogezi Pabu, eti leo alikuwa ananunua vitu vingi kama vile ambavyo kwa haraka haraka vingezidi zaidi ya milioni 3 mpaka 3.5 kama sio 4 kabisa. Na pana wachane kama ulize kwanza, alijisemea vile Sada, na alikuwa anachipuka na kusogelea kile kuu kile, na alikuwa anatazama kwa makini vile vitu ambavyo vilikuwa vinapakizwa kwenye gari hivyo ambavyo hivi vilionekana wazi kabisa kwamba vilikuwa ni vitu vya thamani na vinaenda kuwekwa dukani, tena duka mpya kabisa. Jamani, taratibu taratibu, msije mkanivunjia hicho kioo, sawa? Alisikika vile Kadala akiwa anazungumza kwa namna ambayo ungejua kabisa kwamba yeye ndio alikuwa ni tajiri wa ule mzigo. Mambo Kadala, alisalimia vile Sada mara baada ya kumfikia Kadala ambaye mwanzo hakuwa amemuona, maana alikuwa amegeuka kwa haraka na kumtazama. Na mambo vipi Queen, uko maye? Alizungumza vile Kadala kwa sauti fulani iliyokuwa imejaa pozi za pesa hivi, kitu kilichomshangaza sana Sada ambaye yeye alikuwa anajionaga kwamba ndiye mmoja kati ya wanawake wenye bahati ya kuwa na mwanaume mwenye pesa na gari, na alikuwa anaamini kwamba yeye ndiye mwanamke ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana kati ya wanawake wote kutoka kule kijijini. Lakini pia alikuwa anaamini kwamba yeye ndiye alikuwa ni mtoto ama kijana mwenye mafanikio makubwa kati ya vijana wote waliopo kule kijijini kwa Mwanamonga kule. Lakini leo ndio alikuwa amegundua kwamba ukiachilia bia, chips na kupewa dudu, lakini hakuwa na mafanikio mengine yoyote yale yake binafsi, na pengine angefaa kabisa kuajiriwa na Kadala. Hongera sana mwenzangu, hebu niambie basi umemwotea mwanaume gani huyo ambaye amekupatia pesa ndefu kama hiyo? Aliuliza pale Sada kwa sauti ya chini na mshangao kweli kweli. Kadala alianza kwa kucheka kwanza. Nimepewa pesa na babangu shoga, kuna buzi la kukupatia milioni 4? Aliuliza vile Kadala ambaye alimkumbusha Sada kwamba msimu ule ulikuwa ni wa malipo ya tumbaku, msimu ambao kule kijijini kwao hakuwa na pesa nyingi mno, msimu ambao mwaka jana aliondoka kijijini akiwa ameiba pesa za mzazi mwenzake, yani kijana Peter ama baba Michael. Jamani, yani baba ndo amekupatia pesa zote hizo kweli? Aliuliza vile kwa mshangao sana Sada ambaye siku zote amekuwa akiambulia kupewa bia na vyakula pasipo hata senti 5.
Na ilikuwa inafika hatua kama mpenzi wake Ima hayupo, basi alikuwa anatembea kwa mguu akikosa hata 1000 ya pikipiki tu. Ndio huwa anamsaidia kumtumia pesa za matumizi hasa wakati wa kilimo. Na ndio maana unaona ananipatia pesa nyingi sana na kurudisha kama fadhila. Kauli hiyo ilifanya Sada aishiwe nguvu kabisa, maana hakuwa na uwezo wa kuomba pesa kwa wazazi wake ambao hawakuwa na shamba la tumbaku zaidi ya shamba dogo la mahindi tu, na wakati ule wa nyuma walikuwa wanategemea kupata pesa kutoka kwa Peter ambaye huyu alikuwa ni kama mkombozi katika familia yao. Jamani, na mimi sasa ningejua ningewasaidia katika kilimo ili kusudi nijipatie pesa kama wewe baadaye, alizungumza vile Sada kwa sauti ya unyonge. Wakati ule dereva wa Kiruku alikuwa anafunga vizuri kabisa mizigo yote kwenye bodi la gari. Kadala akatabasamu kidogo. Unajua nini Queen? Mwenzako Peter atakuwa ameshalipa pesa nyingi sana za tumbaku sasa hivi, maana nimemkuta akiwa na pesa kama zote hivi, alizungumza vile Kadala, na hapo ni kama ndio alizidi kumtia uchizi Sada hivi. Sasa pesa za Peter zinanusu kitu gani mimi? Unadhani atanipatia hata senti yake moja mara baada ya kumfanyia yote niliyowahi kumfanyia? Aliuliza vile Sada kwa sauti ya kinyonge, na ukoloho ilikuwa inazidi kumchochota kweli kweli. Kadala akatabasamu tena kabla ya kuzungumza. Anashindwaje kukupatia pesa kwa jinsi anavyokupenda yule? Aliuliza vile Kadala, na hapo Sada akatabasamu kwa furaha na mshangao hivi. We, acha utani bwana, ananipenda kivipi wakati nilifanyia ubaya? Aliuliza vile Sada kwa sauti ya kutokuamini kabisa. Na hapo Kadala akaanza kumsimulia jinsi alivyokuwa amekutana na Peter na akamdanganya kwamba yeye alikuwa anamkumbuka kweli kweli pamoja na mtoto wao na kwamba yuko tayari kurudiana naye. Na tena nambari yake hii hapa amenipatia. Alizungumza vile Kadala na kumpatia namba ya simu ya Peter Queen, yani Sada, kabla hawajaachana kama 20,000 ambayo hii ilikuwa ni pesa kubwa sana kwa Sada ambayo hakuwahi kabisa kuishika kwa miezi zaidi ya 6 ama 7 sasa. Lazima nile pesa ya huyu mshenzi huyo, alijisemea vile Sada, na huku alikuwa anageuka na kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Alikuwa amegairi kabisa hata safari ile aliyokuwa anaelekea kule Majengo. Mida hiyo katika eneo la uwanja wa ndege wa Ruhuiko alionekana mwanadada mrembo Karini akiwa amesimama ubavuni mwa gari lake aina ya Range Rover. Alikuwa anatazama gari moja aina ya Range Rover Puma ambalo hili lilikuwa linapakiza mzigo kutoka kwenye ndege iliyokuwa na nembo ya nchi ya kifalme ya Mbogolendi, na kwa magari mawili ya polisi yaliyokuwa na polisi waliokuwa na silaha zao yalikuwa yanasubiri kutoa ulinzi katika msafara utakaokuwa unaelekea mjini kwenye jengo la Mbogolendi Sonara. Muda wote wa upakizaji wa mizigo ile, Karini alikuwa anaonekana akiwa kimya kabisa akiwa anatazama shughuli za upakizaji wa mizigo ile, na hawakutumia muda mrefu sana watu waliingia kwenye magari husika na safari ya kuelekea mjini ilianza. Gari moja la polisi mbele na moja nyuma, na huku askari walikuwa wananing'inia kwenye magari hayo ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba yapo kwenye ulinzi wa kitu kikubwa chenye thamani kweli kweli. Magari mawili yalikuwa katikati ya magari yale ya polisi ambayo yalikuwa mbele na nyuma. Range Rover la Karini lilikuwa nyuma ya gari la kifahari ambalo hili lilikuwa limebeba mzigo ulioshushwa kutoka kwenye ndege. Yeye alikuwa peke yake tu, na kwa magari mengine yalikuwa na watu wasiopungua wanne. Hebu turudi kwenye gari la mbele kabisa ambako pembeni ya siti ya dereva wa gari hilo la polisi alikuwa amekaa askari mmoja mwenye cheo cha kopro ambaye huyu alionekana akiwa anatoa simu yake na kuandika ujumbe hivi: tayari ameshapokea mzigo, tunaupeleka ofisini kwake. Aliandika meseji ile na kisha aliituma kwenye namba ambayo alikuwa ameandika Mr. Kalo. Mara baada ya hapo haikuchukua hata dakika moja SMS ile ikajibiwa. Basi poa kaka, wacha nitengeneze mazingira, cha msingi naomba uandae ulinzi kwa ajili yetu endapo chochote kitaweza kutokea. Ndivyo ilivyosomeka SMS ile ambayo Mr. Kalo alikuwa ameijibu kwa askari huyo. Kwenye gari aina ya Range Rover, Karini ambaye mara zote wanaendesha gari mwenyewe alikuwa anatafakari mambo mengi sana kichwani mwake, hasa ikiwa na usumbufu ambao aliwahi kupata kwa kuandamwa na Bwana Kalonga, na ukizingatia kwamba ni muda mrefu sana ulikuwa umepita kutoka tukio la mwisho la yeye kuvamiwa na vijana wa Kalonga, na kisha alisaidiwa na yule kijana ambaye huyu hakuhitaji kabisa chochote kutoka kwake. Ni kijana jasiri ambaye kiukweli alijitolea kupambana kwa ajili yake. Ni wazi hakuwa anamfahamu kabisa yeye alikuwa ni nani. Ni kijana ambaye mara kadhaa huwa anamjia katika kumbukumbu zake kutokana na wema ambao alimfanyia yeye, na ukizingatia kwamba alimzidi uwezo wa mlinzi wake ambaye huyu alikuwa na bunduki kabisa. Lakini mara zote Karini alikuwa anajitahidi sana kuondoa kumbukumbu zake kwa sababu hakutaka kabisa kumweka kichwani kijana huyu ambaye licha ya hivyo alikuwa anatamani siku moja akutane naye ili kusudi ampatie zawadi kwa kile ambacho alichomfanyia. Maana Karini alikuwa anaamini kwamba kijana yule ndio sababu ya kukoma kwa usumbufu wa Kalonga na vijana wake. Leo Karini alikuwa amepokea mzigo mkubwa sana wa vitu vya thamani kutoka nchini kwa Mbogolendi.
Ulikuwa ni mzigo kutoka kwenye kiwanda cha dhahabu cha mfalme wa nchi hiyo, Mfalme Elvis Mbogo wa kwanza, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha ni kiasi gani alikuwa anahitaji Karini amchukulie kama rafiki na urafiki wao udumu maradufu, kuonyesha kwamba alikuwa ameshamsamehe kwa kile ambacho alikifanya kwa kuoa mwanamke mwingine, akimwacha yeye Karini rafiki wake wa utotoni. Mizigo hiyo ambayo ilikuwa imetoka Mbogolendi ilikuwa ni pamoja na vitu vya dhahabu halisi kutoka Mbogolendi, dhahabu ambayo yanasakwa katika masoko yote makubwa ya madini duniani. Mida ya saa 7 za mchana, pembeni kabisa mwa mtaa mkubwa wa Mateka, nje ya jumba moja kubwa la kifahari lililokuwa limepakana na hifadhi ya msitu wa Matogoro, mita 400 kutoka kwenye barabara ya vumbi ambayo hii inakwenda Ndilima, tunaweza kuyaona magari manne ya kifahari na gari la tano lilikuwa ni gari dogo aina ya Toyota IST. Ndani ya uzio mkubwa wa ukuta uliozunguka jengo hilo, eneo la mbele ya jengo hilo ambalo pilikapilika za kila siku zilikuwa zinaendelea kama kawaida, lilikuwa limepambwa na vibustani vizuri vya maua mazuri ambayo haya yalikuwa yanapendeza kweli kweli, pembezoni mwa vinjia vilivyokuwa vimesakafiwa na vitofali vya sementi. Tuachane na sifa za jumba hili la kifahari. Nadhani itakuwa ni vyema kama tukiingia kabisa ndani ya jengo hili la kifahari. Tunaibukia ndani ya sebule kubwa sana ambayo hii tunakutana na mama mmoja mtu mzima ambaye huyu alikuwa amejilaza kwenye kocha anatazama TV tunakuwa alikuwa anapata soda yake baridi nzuri kabisa. Huyo alikuwa anaonekana kwamba ni mama mwenye nyumba. Hakika sebule ilikuwa na vitu vingi vya kifahari. Lakini wakati tunaendelea kushangaa pale sebuleni, mara watu wawili wanaibukia pale sebuleni na walikuwa wanasisitiza na jambo hivi: hakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa, msakeni na msije mkakosea. Mpango nimeshauweka, kila kitu kiko sawa, alizungumza pale jamaa ambaye alikuwa anaonekana amevalia kaptula na singlet hivi. Haina tatizo kabisa bosi. Safari naamini kwamba tutafanikiwa, hasa mara baada ya kukaa muda mrefu sana bila kumsumbua. Atazania kwamba sisi tumeshamsahau kabisa, alizungumza vile yule kijana ambaye alikuwa amevalia t-shirt na jeans mkononi akiwa amebeba box moja dogo ambalo hili lilikuwa limefungwa vizuri mno. Wawili hawa waliendelea kuzungumza mpaka walipotoka nje kabisa ya nyumba hii. Ima, unajua kabisa kwamba tunahitaji kupata zile funguo na kuingia ndani ya zile ofisi za yule mwanamke mshenzi yule. Tafadhali sana, kosa lolote litasababisha madhara makubwa sana, alizungumza vile huyo mzee kwa sauti ya chini iliyojaa msisitizo, akiwa amesimama mita kadhaa kutoka pale mlangoni. Safari bosi, hakuna chochote ambacho kinaweza kuharibika, niamini mimi, alijibu vile huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Ima kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Okay, sawa basi, wewe nenda, nakumbuka kwamba kikao ni kesho kutwa na mzigo umeshaingia ofisini kwa yule mpuuzi tayari, alizungumza vile yule ambaye alikuwa amevaa kaptula ambaye kimonekano wake alikuwa ni mtu mzima kidogo. Waliagana na yule mtu mzima aliingia ndani, na huko kijana alikuwa anaelekea kwenye gari Toyota IST na kuondoka zake nje ya geti la uzio wa jumba hilo la kifahari. Kwa wawili hawa ni bwana Peter Kalonga na kijana Emmanuel. Walikuwa wanaonekana kuwa walikuwa wametoka kwenye kikao kikubwa sana na kikali cha siri ambacho hiki kilikuwa kina lengo la kuweka maazimio ya kutekeleza mpango wa uvamizi na wizi wa vitu vya thamani. Saa 3 za usiku bwana Peter alikuwa chumbani kwake anamalizia kuweka pesa zake kwenye begi ambalo hili alikuwa amepanga kusafiri nalo siku 3 zijazo kuelekea mjini ambako huko angeenda kununua vifaa maalum kwa ajili ya ujenzi wa nyumba kubwa na vifaa vya umeme wa nguvu za juu ambavyo hivi vingeambatana pia na seti ya TV na redio kubwa ambayo hii ingemlewaza kwa kusikiliza muziki na kutazama wazungu pia. Alikuwa anaamini kwamba safari hii hata mke wake Saada akirudi basi hataweza tena kuondoka kwa hali ambayo angemkuta nayo pale kijijini. Na kitu ambacho Peter alipanga kununua mara tu atakapoingia mjini ilikuwa ni simu ya kupyatila aka simu ya kisasa kabisa. Mara baada ya kumaliza kuweka kiasi hicho shilingi milioni 11 na laki kadhaa kwenye begi, Peter alichukua simu yake ambayo kutoka alipoichukua dukani kwenye kuchaji hakuwa ameiwasha. Alipanda kitandani ambako mwanae Michael alikuwa ameshalala muda mrefu uliopita. Akaiwasha simu ile na kisha kusubiri wake kwa dakika kama 2 kabla hajasikia jumbe mbili zilikuwa zinaingia kwa kufuatana kwenye simu yake. Hakuchelewa kuzifungua jumbe zile ambazo hizi zilikuja kwa namba nyingine kabisa. SMS ya kwanza kabisa ambayo hii ndio ilikuwa ni ya mwisho kutumwa ilikuwa imeandikwa hivi: basi ukiwasha simu nitafute, nimewamisi sana wewe pamoja na Michael. Ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe ambao ulimshtua sana Peter. Alitazama na ile meseji nyingine ambayo hii ndio ilikuwa ni ya kwanza kabisa kutumwa. Mambo za kunisusa mume wangu, mimi ni mama Michael. Hapo Peter akajikuta akiwa anaacha tabasamu pana la furaha kweli kweli, sambamba na sisimko la mwili mzima. Alikuwa anahisi kitu kama nyenye anatembea kwenye kichwa wazi kilichopo ndani ya bukta yake na kumwinua wima Peter. Peter akabofya nambari ile haraka kwa ajili ya kuipiga, Nayo ilianza kuita mara moja tu, iliita mpaka ile katika bila kupokelewa. Akaipiga tena, lakini safari haikuita sana, ili katika ikifuatiwa na sauti ya kike. Namba unayopiga inatumika kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Kwa sababu haukumtajia baadaye ni saa ngapi. Alipiga tena ile namba na huko katika moyo wake alikuwa na hamu kubwa sana ya kusikia sauti ya mke wake Sada, lakini ikawa ni vile vile simu ile ilikuwa nakatwa tu na kufuatiwa na ile sauti ya kike kwamba simu ile ilikuwa inatumika. Hapo sasa aliona kwamba bora subiri dakika moja na kisha apige tena, lakini hata dakika haikuwa imetimia. Peter alisikia ujumbe unaingia kwenye simu yake. Alifungua haraka sana meseji ile, maana alijua fika kwamba ni meseji iliyokuwa inatoka kwa mama Michael. Nimelala mume wangu, nitakupigia kesho mapema, utunze chaji tu. Ndivyo ilivyokuwa nasema meseji ile. Ukweli Peter alifarijika sana kwa SMS ile. Alifurahia sana kwa kuona kwamba mke wake alikuwa anarudisha mapenzi kwake sasa. Ukweli alitamani hata kumshirikisha mtu mwingine yeyote ule, ili alifahamu jambo hilo ambalo mwanzo alikuwa amepanga kufanya siri mpaka atakapomaliza ujenzi, ndipo aliweke wazi na kumrudisha mke wake sasa. Poa mke wangu, jitahidi basi hiyo kesho usisawe, maana na mimi nimekumisi sana. Hiyo ilikuwa ni meseji ambayo alikuwa ameandika Peter na kuituma kwa mke wake, yani Sada Nyoni, na kisha alimtazama Michael aliyokuwa amelala pembeni yake bila kujua kilichokuwa kinaendelea kwa baba na mama yake, ambaye hakuwa na kumbukumbu yoyote juu ya mama yake huyo. Michael mwanangu, sasa tunamrudisha mama yako na sasa familia yetu itakamilika hapa nyumbani, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anamtazama Michael. Unajua kuna muda nawaza kwamba kama Michael angekuwa macho pengine angemshauri jambo babake, lakini hata sijui ingewezekana vipi, maana bado Michael hakuwa na uwezo wa kuchambua mambo, japo alikuwa anaweza kuzungumza kidogo. Peter alilala akiwa mwenye furaha kubwa sana katika moyo wake siku ile. Hakuwaza kabisa mke wake alipataje nambari yake, na wala hakujiuliza kabisa alikuwa ameambiwa nini wakati anapewa nambari ile, na wala hakujiuliza kabisa ni kwa nini mke wake abadilike ghafla namna ile na kuwa mtu mwema wakati aliondoka kwa ubaya, na hata alipomfuata kule mjini pia alimuonyesha ubaya kwa kumpiga nusu amuue. Hakuyawaza kabisa hayo bwana Peter, ambaye tunaweza kusema kwamba anaaibisha sana kundi letu la wanaume, hasa wanaume wazuri kutoka Njombe kule. Mida hii sasa msichana mrembo Karini alikuwa amekaa kwenye kochi kubwa zuri chumbani kwake, macho kwenye TV. Mkono wa kushoto alikuwa anatumia kushika glasi yake ya mvinyo mweupe ambao huu ulikuwa umetengenezwa kwa nazi kutoka nchini Mbogolendi, na kwa mkono wake wa kulia alikuwa ameshika simu ambayo hii alikuwa na peruzi tu. Hivi hawa JJ Company hawa wana nia ya kweli kufanya uwekezaji ama wanalao jambo tu? Alikuwa anajiuliza vile Karini mara baada ya kukumbuka juu ya kikao ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya kwenye hoteli ya Makimakuluga Motel, kikao ambacho kilikuwa ni kikao cha biashara ambacho hiki bado hakuwa anajua kabisa wale wawekezaji ambao ni JJ Company walikuwa wanataka kuwekeza kwa kiwango gani. Alikuwa anawaza vile tu Karini. Ilikuwa ni kuhusu kikao hicho ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya na wawekezaji fulani wa kampuni ya JJ ambao hao walikuwa wanataka kuingia nao mkataba. Wakati ule ule pia Karini alikuwa anawaza namna ya kuandaa matangazo juu ya mzigo mpya wa vitu vya thamani ambavyo hivi alikuwa amevipokea leo kutoka nchini kwa Mbogolendi kutoka kwa rafiki yake wa utotoni King Elvis wa kwanza. Safari sasa nataka niidhamini Miss Ruvuma. Itasaidia sana kutangaza mavazi mapya na mitindo mipya ya viatu kutoka nchini kwetu Mbogolendi. Ndivyo ambavyo alikuwa anawaza Karini, ambaye huyo hakujua kabisa kwamba kikao cha uwekezaji ambacho alikuwa amealikwa ulikuwa ni mtego wa kumnasa ili kusudi aibiwe funguo za ofisi na makabati ya chuma ambayo haya huwa anatunza pesa na vitu vingi vya thamani. Mida hii ya saa 3 za usiku kwa mjini ilikuwa ni kama saa 8 za mchana tu, maana kulikuwa kumechangamka kweli kweli, hasa katika maeneo ya kuanzia Deluxe Hotel, Makimakuluga Motel, Mtini Pub kushuka mpaka Msogeze Pub kule majengo mwisho wa lami kule, ambapo nje ya Msogeze Pub watu walikuwa ni wengi kweli kweli. Walikuwa wamekaa kwa kuzunguka meza zao kwa pia kuanzia wawili wawili mpaka wanne wanne, wanaume kwa wanawake wote walijaa pale. Kwenye meza moja pembeni mwa eneo hilo la mbele ya jengo la Msogeze Pub walikuwa wamekaa kina Emmanuel, Sada, Rose na kijana Hussein ya Majanja, kama ambavyo wengi walikuwa wanapenda sana kumuita. Kaka, ile dili sio la kukosa kabisa hilo, najua lazima liende kama lilivyopangwa, vinginevyo bosi hatatuelewa kabisa. Alizungumza vile Ima akiwa anamtazama Hussein. Wakati ule Sada alikuwa anatazama tu simu yake mara kwa mara kuangalia kama Peter angemtumia ujumbe mwingine, Maana tayari muda ule alikuwa ameshamaliza kwamba wasiliane kesho na kwamba yeye alikuwa amelala. Lakini hakuamini kabisa lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba angejibu ujumbe ule pia. Ni kweli mawazo yake yalikuwa sahihi kabisa, maana uliingia ujumbe kimya kimya muda ule ule. Ni wazi kabisa Sada alikuwa ameondoa sauti kwenye simu yake. Hakutaka kabisa mtu mwingine agundue mawasiliano yake na Peter. Sada ama Queen akafungua mara moja meseji ile. Basi poa mke wangu, jitahidi basi hiyo kesho usisahau, maana nimekumisi sana. Ulikuwa na ule ujumbe uliokuwa umetumwa na Peter, na mara baada ya kusoma kaweka simu kwenye pochi yake. Kaka, kesho nakwambia kwamba chomoki kabisa ule malaya yule, alizungumza vile Hussein kwa sauti ya kujiamini kweli kweli, na alikuwa anaendelea tu kunywa bia zao. Queen, naomba nisindikize chooni basi, alizungumza vile Rose, na alikuwa anainuka kutoka kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia, na Queen naye kainuka muda ule ule. Usiseme nikusindikize bwana, wewe sema twende tu, maana hata mimi mwenyewe mkojo ulikuwa umeshanibana tayari, alizungumza vile Queen, na alikuwa anaongoza njia ya chooni. Rose, namkumbuka yule msichana aliyekuwa anahudumia chakula hapa, aliuliza vile Sada wakiwa wanaelekea chooni muda ule. Nani yule ambaye alikuita Sada siku ile? Aliuliza vile Rose. Eh, huyo huyo. Basi mwenzangu leo hii nimemkuta anafanya shopping ya nguvu, yani ya mamilioni ya pesa kabisa, alieleza vile Sada ambaye alimsimulia Rose kila kitu mpaka kuhusu Peter kwamba alikuwa na pesa nyingi na bado alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji kuwa naye. We, umefanya nini kaka wa watu jamani? Yani yote aliyomfanyia mabaya nilitegemea sasa angekuwa na arabi yako, anakusaka kila kona, alafu nasema kwamba eti yuko tayari kurudiana na wewe, aliuliza vile kwa mshangao sana Rose, na wakati ule walikuwa naingia chooni. Unanichezea mimi wewe? Yani Peter hapa amefika kabisa, alizungumza vile Sada kwa majigambo kweli kweli. Lakini afadhali wangu, bora urudiane tu na mumeo mle mtoto wenu. Mimi naona kabisa kama hawa kina Ima hao wenyewe hawana faida yoyote kwetu zaidi ya pombe tu, alizungumza vile Rose ambaye hakujua kabisa mwenzake alikuwa anawaza nini kichwani muda ule. Nani arudiane na ule mshamba? Yani hapa nitakachomfanya yeye mwenye atajuta kunifahamu, alizungumza vile Sada kwa sauti fulani ambayo hii ungesema kwamba labda pengine alikuwa anatania, sijui ilikuwa ni kwa ajili ya bia ambazo alikuwa amekunywa ama ilikuwa ni kwa sababu gani. Jamani Sada, yani mtu amekuvumilia muda wote ule, alafu unataka kumwambia tena pesa zake kwa mara ya pili? Aliuliza vile Rose kwa sauti iliyojaa huzuni nyingi na masikitiko yasiyokuwa na kifani. Kwa nini sasa nimwonee huruma? Yeye alivyonizalishaje? Unajua mimi ningeolewa na nani? Aliuliza vile Sada kama mtu asiyekuwa anajali chochote kile. Bwana Sada, kiukweli kama ningemfahamu huyo mume wako ningemzuia kabisa asiendelee kuwasiliana na wewe. Yaani unaacha kwenda kuishi na mwanaume ambaye anakupenda, wewe unapanga kumfanyia unyama? Kwani kama ni gari si mtanunua wenyewe tu jamani? Alizungumza vile Rose kwa sauti ambayo ilionyesha kabisa wazi kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini kwa upande wa Sada yeye ilikuwa ni kama kicheko tu, maana alicheka kwa nguvu tena kwa muda mrefu. Aliacha kucheka walipokuwa wanatoka. Yaani wewe kwa akili zako kabisa, maisha haya kukaa na mtu ambaye hana mbele wala nyuma, eti mume? Alizungumza vile Sada akiwa anamalizia na kubana pua yake na maongezi yakaishia pale. Saa 2 asubuhi ndani ya kijiji cha Mwanamonga, kijiji ambacho kilionekana kimechangamka kweli kweli kuliko misimu mingine yote. Asubuhi hii ya saa 2 ungeweza kumwona Limbangile alikuwa anaenda nyumbani kwa Ponela, na huku alikuwa amebeba redio kubwa ya Panasonic ambayo hii ilikuwa inatumia betri 8 na pia ilikuwa inasikika muziki mkubwa kweli kweli. Na anapofika nyumbani kwa Bwana Ponela, anamkuta Ponela akiwa anapiga mswaki kwa maji ya chupa kutokea dukani, na kwamba maji ya kisima ilikuwa na typhoid, na huko pembeni yake kulikuwa na redio kama ile ya Limbangile, nayo ilikuwa inasikika muziki kwa sauti kubwa vile vile kiasi cha kushindwa kusikilizana wao kwa wao. Isingekuwa ajabu kabisa kwa mwana mtu akiwa anaagiza kreti la bia asubuhi kama hii, anakuambia kwamba anazimua zile bia za jana. Usingeshangaa kabisa kuona mtu mmoja akiwa ananunua mikate miwili kwa ajili ya chai, wakati hakuwa na uwezo hata wa kumaliza mkate mmoja. Wapo waliokuwa wanajiona walikuwa na akili zaidi, ni wale ambao walikuwa wanaizua paa za nyumba zao walizokuwa wameezeka mwaka jana, na wanaezeka bati mpya kabisa, hata kama bati za mwaka jana hazijaanza hata kupata kutu. Na zaidi ya hapo ungeweza kuona kuna viduka vingi vidogo vidogo kila baada ya nyumba moja ama mbili, na nyumba zilizokuwa zimebakia ungekuta vibanda vya mamalishe. Ungeshangaa sana wateja walikuwa wanawapata wapi, lakini viduka vile mwisho wake wanakuwa na mwisho wa msimu wa malipo. Licha ya shamra shamra hizi kwenye kijiji cha Mwanamonga, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwenye nyumba ya mzee Nyoni ambaye kiukweli hakuwa na pesa yoyote wala kuwepo kwenye orodha ya malipo ya tumbaku. Sio kwamba hakuwa na shamba, Ukweli ni kwamba mashamba alikuwa nayo na tena alikuwa ni mengi tu, lakini alikuwa ameyakodisha kwa wakulima kutoka mjini. Kwa hivyo mzee Nyoni na mke wake, yani mamake na Sada, walikuwa wanaisha kuwa watazamaji tu, tofauti na msimu uliopita ambapo alipewa kiasi cha pesa na binti yao, pesa ambazo walijua kabisa alikuwa ameiba kutoka kwa mkwe wao wa zamani Peter, mtoto wa mzee Jacob, ambaye mbaya zaidi hata kile walichokitarajia kwa binti yao kwamba angewaletea pesa na vitu vingi kutoka mjini, bado hawakuwa wamevipata hata mara moja, na walibakia kama wazee ambao hawakuzaa kabisa. Waliisha kusikia harufu ya vyakula vitamu kutoka kwenye majumba ya jirani. Kilichowasaidia ilikuwa ni kupata nafasi ya kudoa pombe kutoka kwa washirika wao wa pombe, yani kina mzee Ngonyani pamoja na Ngongi. Mida hiyo pia mwanadada Queen alikuwa bado kitandani yuko macho, alikuwa anamtazama mpenzi wake Ima, yani Pengo, ambaye huyo alikuwa anavaa tayari kwa kuelekea kwenye mipango yake, kitu ambacho hakutumia muda mrefu, maana Ima alitumia dakika 5 kumaliza kuvaa na kisha alitoka nje ya chumba chake alichokuwa amepanga pale Mahenge, na ndipo Sada alipotoa simu yake na kutafuta namba ya Peter ambayo hii alikuwa ameisave jinga la kijiji. Aliipiga simu ile, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa haipatikani. Mjinga wewe, unawezaje kuzima simu muda wote huu bana? Aling'aka vile Sada, na alikuwa anajaribu kupiga tena, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Namba ya simu unayoipiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Hapo Sada aliachia msonyo mkali sana, na alikuwa anaandika ujumbe kwenda kwa jinga la kijiji. Ukiwasha simu hakikisha kwamba unanipigia. Ndivyo alivyoandika ujumbe ule na kisha kutuma. Halafu aliweka simu pembeni ya mtu ambao walikuwa wameulalia, na ndio wakati ambao walikuwa wameiona simu ya mpenzi wake Ima. Ina maana kwamba Ima alikuwa ameondoka na kusahau simu yake pale pale ndani. Sada akapuuzia tu swala hilo na kuanza kuwaza jinsi atakavyojipatia pesa nyingi kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anamuita kwamba alikuwa ni mjinga wa kijiji. Mida hiyo Peter alikuwa tayari ameshaamka, na akiwa mwenye uchangamfu mkubwa aliandaa kifungua kinywa cha mwanae. Nasema hivyo aliandaa kifungua kinywa cha mwanae kwa sababu yeye hakuwa na hamu ya kula. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kimuhemuhe cha kuwasiliana na mama Michael, yani Sada. Kwa hivyo alimwandalia Michael chai naye akanywa, na kisha wakaondoka zao kuelekea nyumbani kwa wazazi wake, yani mzee Jacob na mama yake. Na akiwa njiani, Peter aliwasha simu yake ambayo hii alikuwa ameizima kutokea jana usiku kwa ajili ya kutunza chaji ya kuwasiliana na Sada, mwanamke ambaye alikuwa anamshukulia kwamba bado alikuwa ni mke wake kabisa. Na ile anaiwasha tu alikutana na meseji. Ukiwasha simu hakikisha unanipigia. Ukweli muda ule ilikuwa ni furaha tu ambayo ilikuwa imejaa katika moyo wa Peter. Ngoja kwanza sasa nifike nyumbani kwa wazee halafu kisha nitampigia. Ndivyo alivyokuwa amepanga Peter, ambaye huyo alifika nyumbani kwa wazazi wake ambao waliokuta wanajiandaa kwenda wilayani Namtumbo kuchukua malipo yao ya tumbaku. Vipi Peter mwanangu, naona leo una furaha sana eh? Mambo yako yameenda vizuri nini? Aliuliza vile mzee Jacob, na uso wake ulikuwa na nawili kwa tabasamu la furaha. Ilikuwa ni mara baada ya kusalimiana na kijana wao Peter, maana walikuwa hawajawahi kabisa kumuona Peter akiwa mwenye furaha namna ile kwa muda mrefu kweli kweli. Baba pamoja na mama, nimekuja na habari njema sana, alizungumza pale Peter, na wazazi wake walitulia kumsikiliza kijana wao ambaye huyu kiukweli hajawahi kuwaletea sifa mbaya kabisa pale kijijini. Alikuwa ni kijana mzuri mwenye tabia njema, mwenye utii, mchapakazi na mwenye kila sifa kama Felix Mwenda kutoka Njombe kule. Jana nimewasiliana na mama Michael. Ndivyo alivyoanza Peter ama baba Michael na kuanza kueleza jinsi alivyopata habari kwamba mama Michael alikuwa anamkumbuka sana yeye pamoja na mtoto wao Michael, na kwamba kulikuwa na dalili za wazi kabisa kwamba Sada alikuwa anataka kurudi nyumbani kusudi waanze maisha mapya kabisa. Mwisho wa maelezo hayo, mzee Jacob pamoja na mke wake waligeuka na kisha kutazamana kwa macho ya mshangao, na kisha walimtazama kijana wao kwa pamoja. Lakini si unakumbuka vizuri kwamba wazazi wake walisema kwamba hawakutambui kabisa kwamba wewe ni mume wa binti yao na kwamba anaishi na mwanaume mwingine huko mjini ambaye wanapendana? Aliuliza pale mama Peter kwa sauti ambayo ni wazi kabisa ilikuwa inazuia kitu kooni hivi. Nakumbuka vizuri kabisa mama, lakini lazima tujue kwamba mapenzi ni makubaliano ya watu wawili, na ukizingatia kwamba sisi tuna mtoto ambaye huyu anatuunganisha mama, alizungumza pale Peter kwa sauti ambayo ilijawa na hali mpya ya furaha. Ni wazi kabisa kwamba kwa wakati ule asingeweza kabisa kusikia ushauri wowote kutoka kwa mtu yoyote ule. Sawa Peter, mimi nadhani una muda mwingi sana wa kulima, bado una nguvu za kuvumilia maumivu, kwa hivyo yote ni juu yako. Kufanya unachojisikia wewe, fanya tu. Japo wahenga walisema kwamba kuchafuka ndio kujifunza, lakini pia kuna watu wanachafuka kila siku bila kujifunza, maana uchafu ndio umekuwa ni tabia yao.
Sasa sijajua wewe kwamba utakuwa unajifunza ama ndio kuchafuka inakuwa ni tabia yako pia, yote sijajua. Alizungumza pale mzee Jacob na kisha akamshika mkono mke wake na kuondoka naye kufuata barabara ambayo hii ilikuwa inaelekea upande wa stendi, ambako huko kwa msimu huu wa malipo kunakuwa na bodaboda nyingi sana za kubeba abiria kupeleka sehemu mbalimbali. Walifika na kisha kupanda mshikaki na kuelekea wilayani. Walimwacha Peter ambaye alikuwa amembeba mwanae Michael akiwasindikiza kwa macho tu ya viulizo. Ni kwa nini wazazi wake walikuwa wanaonekana kama walikuwa wanapinga juu ya yeye kurudiana na mke wake Sada, yani mama Michael? Peter alitulia tu kwa dakika kadhaa akiwa anawaza kuhusu maneno ya baba yake pamoja na muonekano wa mama yake pale alipowajulisha juu ya maamuzi yake kuhusu Sada, na ndipo alipokumbuka kwamba kuna kitu alikuwa amesahau. Akachukua simu yake na kisha kumpigia Sada ambaye huyo ni kama alikuwa anaisubiria kwa hamu ile simu, maana alipokea mara moja tu mara baada ya kuita. Niambie mume wangu, yani nimefurahi sana kusikia sauti yako jamani. Ilikuwa ni sauti tamu ya kubembeleza kutoka upande wa pili wa simu ile, sauti ambayo ilimsisimua sana kijana Peter ambaye huyo alitabasamu kwa furaha kweli kweli. Unajua mimi siamini kabisa kama wewe ndio yule mke wangu yule, alizungumza vile Peter kwa sauti iliyojaa furaha na kutoamini kama kweli alikuwa anazungumza na mke wake Sada ama namna gani. Emmanuel ama Pengo kama ambavyo alikuwa anaitwa kutokana na pengo la jino lake alilotolewa kwa ngumi miezi kadhaa iliyopita. Alipokuwa anaingia kwenye gari yake ndipo alikumbuka kwamba alikuwa amesahau simu yake chumbani. Kwa alishuka kutoka kwenye gari na kurudi ndani, akatembea kwa haraka haraka kusogea mlangoni, lakini ile tu anafika kwenye mlango na kutaka kushika kitasa afungue, akasikia sauti ya mpenzi wake Sada kutoka ndani ya kile chumba chake ambacho alikuwa amepanga. Yaani mume wangu, ninakukumbuka kila siku jamani, mpaka natamani nije huko huko kijijini, lakini sijui kama bado umenikasirikia ama utakuwa umenisamehe. Ima alimsikia vizuri kabisa Sada akiwa anazungumza vile kwa sauti ya kubembeleza ambayo yeye aliisikiaga miezi mingi iliyopita. Ukweli moyo wake ulikurupuka vibaya mno, akajawa na wivu mkali mno pale pale. Ina maana kwamba huyu malaya kumbe ananisaliti mimi na ana mwanaume mwingine tena na tena anambembeleza namna hii kuliko hata anavyonibembelezaga mimi. Alikuwa anawaza vile Ima ama Pengo, na huku moyo wake ulikuwa unapatwa na machungu ya kiwango cha juu kweli kweli. Lakini bibi, wala usijali, ngoja nipige mswaki nioge, alafu nitakupigia simu, sawa mume wangu? Alizungumza vile Sada, na hapo nadhani alikata simu ile. Atanitambua huyo mshenzi huyo, alizungumza vile Ima, na huku alikuwa anasukuma ule mlango na kuingia ndani na kumkuta Sada akiwa ametoa macho kwa mshangao kweli kweli. Alikuwa anamtazama Ima aliyekuwa anamjia pale kitandani kwa kasi ya ajabu, na huku sura yake alikuwa amekunja kwa hasira kali kweli kweli. Ima, tafadhali sana tulia kwanza nikuelekeze kila kitu, haipo kama hivyo ambavyo una. Kabla hata Sada hajamaliza kuzungumza tayari Ima alikuwa ameshamfikia. Mjinga mkubwa wewe, hauna chochote cha kuniambia, nimekusikia mwenyewe ukizungumza na hawala wako, mshenzi kabisa wewe. Maneno hayo ya Ima yaliyojaa hasira kali yaliambatana na kofi kali ambalo lilikuwa limevutwa na kushushwa usoni kwa Sada. Kibao hicho kilitoa mlio mkali kama vile puto lilikuwa limepasuka hivi. Sada alilia kwa sauti ya juu kweli kweli, na huku alikuwa anajaribu kuinuka, lakini akapelekwa kofi jingine ambalo hili lilitoa pale pale usoni tena na kumrudisha kitandani na kumfanya Sada azidi kuongeza sauti kwa kilio zaidi, lakini bado haikusaidia. Aliweza kuwa na vipigo mchanganyiko vilikuwa vinamshukia. Yaani ilikuwa ni mara ngumi ya tumboni, mara kofi la usoni, mara teke kwenye makalio, sambamba na kilio cha paka jizi alichokuwa nakitoa huyu Sada. Ima, mume wangu taniua bure baba mwenzako sikusaliti. Naomba nisikilize kidogo basi. Alikuwa anapiga kelele vile za kuomboleza Sada, na huku alikuwa anapiga magoti mbele ya Ima Pengo bila kujali makofi na mangumi ambayo haya yalikuwa yanaendelea kumshukia katika mwili wake tu. Uniambie kitu gani wakati nimekusikia mimi mwenyewe ukiwa unazungumza na huyo hawara wako huyo? Alizungumza vile Ima, na huku alikuwa anaendelea tu kushusha kipigo kwa Sada ama Queen kama ambavyo yeye alikuwa anamjua. Alikuwa anapiga ngumi tu, ungesema kwamba alikuwa ni mpiga ngoma wa bendi ya The Skyway ya hayati Lucky Dube, na akiwa ameshapata kivuto cha kuwehusha tayari. Subiri kwanza jamani, nikuelekeze, naomba usinipige kwanza, aliomba vile Sada, na safari hii ombi lake lilisikilizwa kwa Ima kuacha kumdunda. Dakika moja tunakupa unieleze, na ule wako nidanganye na kuua, alizungumza vile Ima, na hapo Sada alitumia nafasi ile kuzungumza kwa haraka. Huyo sio mpenzi wangu kabisa, mume wangu, nilishaachana naye, anaitwa Peter. Yeye yupo kijijini kule, ana pesa nyingi sana ambazo amepata kwa ajili ya malipo ya tumbaku. Nataka pesa zake tu, lakini sitofanya naye chochote kile.
Alizungumza vile Sada kwa haraka haraka kama mashine ya kushonea nguo, yani ilikuwa ni kwa haraka haraka kweli kweli. Una uhakika kwamba na pesa nyingi? Ni kwa nini sasa hujaniambia kusudi tushirikiane? Alizungumza vile Ima kwa sauti ambayo sasa ilikuwa imeshaanza kupoa. Nilikuwa nataka kwanza naizungumza naye nikipata uhakika ndio kusudi nikuambie na wewe. Alizungumza vile Sada kwa sauti ambayo iliambatana na kilio cha chini chini. Okay, sawa basi zungumza naye mbele yangu na umpange kila kitu. Weka loudspeaker kabisa. Alizungumza vile Ima na alikuwa anachukua simu ya Sada na kumpatia, naye akaipokea na kujiweka sawa ili kuondoa ile hali ya kutoka kwenye kilio. Jitahidi sasa, sijui kama ulikuwa unalia, alisisitiza vile Ima huku akiwa amesimama pembeni ya Sada. Watu walikuwa ni wengi sana ndani ya duka kubwa la vitu vya thamani ambavyo ni urembo kwa wanawake na wanaume na pia nguo nzuri za kike la Mbogolendi Sonara. Walikuwa wananunua bidhaa hizo nzuri kutoka nchini Mbogolendi ya Mfalme Elvis wa kwanza. Mwanadada Karini akiwa amesimama kwenye kibaraza cha ghorofa ya pili, alikuwa anatazama chini kuona jinsi wafanyakazi wake walivyokuwa na wahudumia wateja wao kwa ukarimu mkubwa kweli, ambao ni utamaduni wa nchi yao, nchi yenye sifa ya kipekee kama ilivyo kwa kabila la Samaria huko Israeli ama hata kabila la Wabena kwa kina Felix Mwenda huko Njombe. Karini, msichana mrembo na mkimya sana, alikuwa amesimama pale juu akiwa anaendelea kutazama tu, japo usingeweza kuona wazi kabisa usoni mwake, lakini moyoni mwake alikuwa amefurahia kweli kweli kuona mauzo yalikuwa yanaongezeka. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwa msimu kama huu wa mavuno na malipo mbalimbali ambayo wakulima walikuwa wanapata. Kwa hivyo watu wengi walikuwa na pesa nyingi sana, maana ukiachilia mbali malipo ya wakulima wa tumbaku, lakini pia kulikuwa na malipo ya wakulima wa korosho kutoka Tunduru na wakulima wa zao la kahawa kutoka Mbinga. Ni kipindi ambacho watu huwa wanapenda sana kupendeza. Watu huwa wananunua nguo nzuri, watu huwa wananunua nguo za kufungia ndoa, maana ndio kipindi ambacho watu huwa wanafunga sana ndoa kwa wingi. Licha haya yote kutokea, lakini usingeweza kabisa kuliona japo tabasamu la mwanadada huyu Karini, ambaye sasa hata wafanyakazi wake huwa wanakaa mwezi mzima bila kuliona tabasamu lake, achilia mbali kicheko ambacho hata yeye mwenyewe huwa anasahau kabisa mara ya mwisho alicheka lini. Biashara ilikuwa yenye mafanikio mno, mauzo yalikuwa ni mengi. Ilifika wakati kila mara baada ya masaa mawili kupita, alikuwa anaingia kwenye chumba cha kuhifadhia pesa. Ilikuwa ni mara baada ya kuletewa makusanyo ya pesa ofisini kwake, alikuwa anakwenda kuzifungia kwenye makabati ya chuma ambayo mara zote huwa anatumia kama ndio benki yake ya muda kabla hajasafirisha kwa ndege kupeleka nchini kwao kwenye akaunti yake huko Mbogolendi ama kulipia mzigo mwingine wa biashara. Na wakati akiwa anaendelea kuwatazama wateja wake na wafanyakazi, mara kama na mfanyakazi wake mmoja wa kike ambaye huyu tunaweza kumuita akiwa ni kama karani ama msaidizi wake, akija na simu mkononi. Samahani dada, simu yako inaita, alizungumza pale huyo msaidizi, na ukalekwa na mkabidhi simu ambayo ni kweli kabisa ilikuwa inaita. Akaichukua na kuitazama, akaona kwamba jina lilikuwa limeandikwa Mkurugenzi JJ Company. Alipokea mara moja simu ile. Halo mkurugenzi, habari za kazi? Alisalimia vile Karini kwa sauti tulivu iliyokuwa imejaa nidhamu kweli kweli. Ni nzuri kabisa dada Karini, habari za wewe? Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo hii ilikuwa imechangamka kutoka upande wa pili wa simu. Ni salama tu, karibu sana nikusikilize tafadhali, alizungumza vile Karini ambaye inawaza kabisa kuwa anahitaji maongezi mengi. Nilikuwa nahitaji kukupatia mabadiliko madogo ya ratiba, tunaomba tukutane saa 2 za usiku pale Makimakuluga Motel. Ndivyo ilivyozungumza sauti ile ya kiume iliyokuwa na kuchangamka. Hapo Karini akakunja uso wake kama vile alikuwa hajakubaliana kabisa na swala hilo. Mimi nadhani tuahirishe tu kikao kwa sababu muda huo huwa unakuwa ni muda wangu wa kupumzika. Sipendi watu ambao hawana uhakika na ratiba zao. Muda ni saa 11. Zaidi ya hapo hakuna kikao, sio kesho tu, ila hakuna biashara kabisa. Alizungumza vile Karini kwa sauti kavu kabisa, sauti ambayo haikuwa na dalili za utani. Okay, sawa sawa, basi tutafanya muda huu huo saa 11:30. Tutakuwepo hapo, alizungumza vile yule jamaa kwa sauti ya kuomboleza hivi. Tafadhali sana, wakati mwingine ukipiga uwe na vitu vya msingi vya kuzungumza, alizungumza vile Karini na kukata simu, na kisha akampatia yule mfanyakazi wake, na kisha yeye aliendelea kutazama tu wateja pamoja na wahudumu wake. Mara baada ya kutoka nyumbani kwa wazazi wake akiwa amekatiwa simu ghafla na Sada akiambiwa kwamba wataongea baadaye, kijana Peter Jacob alitembea taratibu kuelekea nyumbani kwake na alikuwa anafanyia na utani na michezo ya furaha na mwanae Michael. Kila aliyekuwa anamuona Peter muda huu ni wazi kabisa akigundua kwamba alikuwa na furaha ya wazi kabisa kijana huyo. Tukajiandae sasa mwanangu, kesho ukakutane na mama yako, alizungumza vile Peter ambaye hakuwa na habari kabisa na kile ambacho kimemkuta Sada huko mjini muda mchache uliopita.
Michael hakuwa anaelewa chochote juu ya mtu ambaye alikuwa anaitwa mama, kwa sababu hakuwa na kumbukumbu zozote juu ya mama yake. Zaidi yeye alikuwa anaungana na baba yake kushirikia furaha ambayo alikuwa nayo baba yake, furaha ambayo pengine ingegeuka kuwa majuto siku chache tu zijazo. Peter pamoja na mtoto wake Michael alifika nyumbani na kuanza pilika pilika za maandalizi ya safari ya kesho, safari ambayo wao kama wao walitabiria kuwa ni safari iliyokuwa na mafanikio na mwanzo mpya wa maisha ya familia yenye umoja, upendo na amani na furaha pia. Na kitu ambacho kilizidi kumpatia matumaini Bwana Peter Jacobo ilikuwa ni kitendo cha kusikia simu yake ilikuwa inaita. Kwa hivyo alichukua haraka na kisha kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani, akaliona kwamba lilikuwa ni jina la Mama Michael. Akajichekesha kwanza kabla hajapokea simu ile. Halo Mama Michael, nilikuwa nadhani kwamba utachelewa sana kupiga simu, alizungumza vile Peter kwa sauti iliyojaa furaha na uchangamfu kweli kweli. Nilikuwa naingia bafuni muda ule, ndio maana nilikata kwanza ili kusudi nioge alafu nikupigie. Vipi lakini Michael anasemaje? Ilisikika sauti tulivu ya Sada ama Mama Michael. Yeye yuko tu anatamani sana kukuona, yani anasema kwamba kesho anaiona ni mbali kabisa, alizungumza vile Peter kwa sauti ya uchangamfu kweli kweli. Kesho anaiona mbali jamani, kwa nini sasa? Aliuliza vile Sada kwa sauti iliyokuwa na mshangao na mashaka kweli kweli. Na hapo Peter pasipo kujua kwamba ile simu inasikilizwa na watu wawili upande wa pili, alianza kubwabwaja mwenyewe. Alieleza mipango yake ya safari ya kwenda mjini kununua vifaa vya ujenzi, yani kuanzia sementi, bati, kofia zake, misumari, nondo na baadhi ya vitu vya ndani kama vile TV ya kisasa, makochi, redio, umeme wa nguvu za jua, jiko la gesi na pikipiki mbili ambazo hizi zikatumika kwa biashara ya kubebea abiria ili kujipatia pesa ndogo ndogo za matumizi baadaye. Lakini pia tunakuja kufanya shopping ya nguo na viatu pamoja na kununua simu kali ya touch, alizungumza vile Peter ambaye mpaka hapo hakujua kabisa kama alikuwa anatoa siri za kambi kwa maadui zake. Ah, kumbe ni hivyo mume wangu. Basi ukifika tu nijulishe, alizungumza vile Sada na kumfanya Peter ajitabasamulishe mwenyewe, na kwa alikuwa anamtazama Michael ungesema kwamba labda alikuwa anaelewa kinachoendelea. Wala usijali kabisa mke wangu, tunakuja mapema kabisa ili kusudi tuwahi kugeuka, maana nitakodi gari la kubebea mizigo, alizungumza vile Peter akiwa na hali ya furaha ya kipimo cha juu kweli kweli. Kwa nini uwe na haraka hivyo jamani mume wangu? Niondokeni huko saa 7 hivi, unakuja tunakaa tunazungumza. Tunajua tena tujaonana muda mrefu jamani. Kesho mapema tunaanza kufanya shopping, halafu kwenye saa 10 za jioni hivi ndo tunaanza safari ya kurudi kijijini. Alitoa ratiba ile Sada, ratiba ambayo ilimchanganya kidogo bwana Peter. Ina maana kwamba tunarudi wote mama Michael huko kijijini? Aliuliza vile Peter kwa sauti iliyojawa na mshangao mkubwa kweli kweli wa kutokuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia. Mume wangu jamani, sasa nibaki huko nifanye kitu gani badala ya kukaa pamoja na wewe kusudi tumlee mtoto wetu pamoja? Ilikuwa ni sauti ya kubembeleza ambayo ilikuwa ni ya kulegeza, sauti ambayo hii ilimfanya Peter aache mdomo wazi kwa kutoamini kabisa mapenzi ya mke wake alirudi ghafla namna ile. Basi wewe itakuwa ni safi sana mke wangu, kwa hivyo tutalala huko huko hiyo kesho? Aliuliza vile Peter kama vile hakuwa anaamini kabisa kile ambacho ameelezwa na mama wa mtoto wake. Sasa je, tutalala huko huko na usiku tunafaidi we? Alafu siku ya pili tunanunua vitu vyetu tunaondoka zetu Mwanamonga. Ama unasemaje mume wangu? Alizungumza vile Sada kama vile alikuwa anazungumza na mtoto mdogo ambaye lengo lake ni kumdanganya tu ili mambo mengine yafanyike. Yaani mke wangu, mimi siamini kabisa kama kweli nazungumza na wewe. Yaani moyo wangu utatulia pale ambapo nitakuja na kukuona. Alizungumza vile Peter ambaye kiukweli hata mimi Felix Mwenda ambaye nasimulia hii simulizi sijui kabisa amepatwa na kitu gani huyu jamaa. Vipi lakini umeshawahi kupita hivi karibuni pale nyumbani kwetu na kuwajulia hali ya kina mama? Swali hilo lilitoka kwa Sada na kuzua mtafaruku kichwani mwa Peter, maana ukweli kutoka siku ile wametoa maneno mabaya kwake na kwa wazazi wake. Peter akajiweka kando kabisa na familia ile. Nilipanga nipitie baadaye nikawajulisha kwamba nasafiri kwenda mjini, alieleza vile Peter, na hapo akaagana na kukata simu ile. Kijana Ima aliacha tabasamu la pembeni mara baada ya Queen kumaliza kuzungumza na Peter kwenye simu. Sasa je, unadhani mpango kama huo unaweza kuupanga peke yako kweli? Ama ndio tumechoka na sasa hivi jamani? Aliuliza vile Ima Pengo, na kwa alikuwa anachukua simu ya Queen na kuanza kunakili namba ya Peter kwenye simu yake ambayo hii ndio alikuwa ameifuata umle chumbani mara baada ya kuisahau. Hapana jamani baby, ilikuwa lazima nikuambie tu. Si unajua kwamba mimi na wewe ni mume na mke tayari. Alizungumza vile Sada kwa sauti ya kujidekesha hivi. Najua ndio, lakini si unaona sasa umesababisha na kupiga kwa ajili ya kuficha siri tu. Lakini pole sana mke wangu bwana, Alizungumza vile Pengo kabla ya kumwaga Sada na kuondoka zake, na huku alikuwa anamsisitiza kumshirikisha kila hatua katika mpango wa kuzipata pesa za kijana Peter, yani mzazi mwenzake na Sada. Ukweli Sada mwanzoni hakuwa anataka kabisa kumshirikisha mpenzi wake Ima, maana ukweli ni kwamba licha Emmanuel alikuwa na pesa ambazo alikuwa analipwa na bosi wake Kalo, lakini hajawahi kabisa kumpatia hata pesa kidogo ambayo angeifanyia matumizi. Zaidi alikuwa anaishia kulipwa pombe na chakula tu, na huku alikuwa anatumika kingono muda wote ambao Ima alikuwa anahitaji. Ukweli Sada alikuwa amejifunza mengi sana kwa kijana huyu, ambayo mengi alikuwa ni mazuri na mengi alikuwa ni machafu pia, ambayo haya pia alikuwa anafurahisha na kuchukiza pia, ambayo haya alikuwa anampatia utamu na uchungu wa maisha. Maana alikuwa analazimika kukubali hata kuingiliwa kinyume na maumbile na mpenzi wake huyu Ima, ama kufanya mapenzi ya mdomoni, na wakati mwingine Ima alikuwa anamwaga wazungu mdomoni mwake kabisa, na yeye Sada alikuwa anafanya hivyo ili kumridhisha tu mpenzi wake huyo mwenye akili zilizotangulia, ili kusudi yeye aendelee kupata hifadhi ya kulala, pombe pamoja na chakula pia. Na huku alikuwa anatunza sifa kwamba alikuwa anaishi na mume. Hakuwa na uwezo wa kukataa kwa sababu tayari hakuwa na sehemu ya kwenda. Kwa hivyo alikuwa anadhani ya kwamba pesa zile za Peter zikamsaidia kuanza maisha mapya, lakini bahati mbaya ikaangukia upande wake, maana Ima alikuwa ameotea mchongo, na kama ingekuwa ni rahisi kwa Sada kuepukana na haya yote, basi angeamua kutoroka na kurudi kijijini. Lakini kwa kile ambacho alikifanya miezi kadhaa iliyopita kwa mpenzi wake Peter, hakuwa na sehemu yoyote ambayo ataweza kuiweka sura yake pale kijijini. Sada alijiinua pale kitandani na kisha kukisogelea kioo ambacho alijitazama jinsi alivyokuwa amepondeka usoni, na kisha alielekea bafuni kunawa, na huku alikuwa anajikuta akiwa anaanza kumshukia sana Peter na mwanae wa kumzaa mwenyewe Michael. Yaani wewe mshenzi, umeniponza mpaka nimepigwa hivi mimi. Sasa nakwambia kwamba zamu yako inakuja, mbwa mkubwa wewe, na hicho kifaranga chako mtajibeba sasa. Alijisemea vile Sada kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kali kweli kweli. Yaani nasema kwamba nitawafanya kitu ambacho kitakufanya ujute kuzaliwa mwanaume, mshenzi wewe. Aliendelea kujiongelesha vile Sada ambaye mpaka sasa sikujua kabisa alikuwa anamchukia Peter kwa sababu gani, maana yeye hakusababisha chochote kwake, lakini ni tamaa zake tu ndizo ambazo zilikuwa zimemponza. Simulizi ndo kwanza inaanza, ndo tunamaliza sehemu ya 4. Kama upo kwenye SMX app, bila shaka unaendelea kuenjoy sehemu za mbele zaidi kuanzia sehemu ya 5 na kuendelea. Kama wewe bado unaendelea kusubiria hapa YouTube, basi sawa, tusubiri tu sehemu ijayo, sehemu ya 5 ambayo hii itatoka kesho kutwa baada ya kesho. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.